EastAfricaRadio. Kama unamtafuta Samson Charles unampataje?
Ingia Instagram, ingia Facebook, alafu tafuta jina Samson Charles.
Okay.
Sasa ukifika pale kama vivyo unapenda sana ngenga za siasa, niandikie vile vile. Nitakualika kwenye ngenga za nini?
Za siasa imekaa sawa, lakini pia unaweza kutufuatilia, tuko live kabisa kupitia YouTube channel yetu.
Za siasa.
Ukija pale bana unatuona live alafu unatuachia ujumbe wako. Sasa iko hivi, iko vile, basi maisha mengine yanaendelea. Njoo vie.
Sawa bana. Njoo vile. Sasa bana, gazeti la Nipashe taarifa ziko nyingi, ila tuanze na moja moja.
Okay. Hebu itoe hii.
Pole sana. Najua unasikia kama sawa.
Hapo basi tubaki hivyo.
Sasa moja kati ya taarifa inasema Jacob Mbowe anasingiziwa, afunguka kwa undani anayoendelea ndani ya chama, viongozi na wanachama waendelea kutimka. Nukuu yake inasema kumekuwa na maneno kwamba haya yote yanayoendelea kuhamahama nini, Mbowe yuko nyuma yake. Kama Mbowe ndiye angekuwa anatoa maelekezo hayo, tafsiri yake ni kwamba vijana wake wote tungekuwepo kutekeleza. Yaani anamaanisha yeye ni kijana wake. Hayo sio maelekezo yake kwa sababu hajaita kikao kuelekeza hayo.
Do.
Kwa hiyo Mbowe anasingiziwa bwana Mchungu. Na yeye ndio uliyemsingizia Mbowe ukiwa hapa.
Kwamba
Ah, sio wewe bwana, nakwambia.
Mbowe anasingiziwa.
Jana alitoka hadharani Bwana Boniface Jacob kuzungumza na vyombo vya habari, lakini pia wanachadema walikuwepo pale.
Jacob.
Na unajua sijui hii kutoka kwake hadharani inaweza ikawa, maana unajua watu wengi walikuwa mbona Boni Yai pia yuko kimya sana kwa Dar es Salaam, wakati tunakumbuka ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampambania sana Bwana Mbowe.
Of course ilibidi.
Umeona eh? Alafu kuna hii ambao asilimia kadhaa ya wale ambao wako G-55, yani inaonekana ni wale ambao walikuwa kwenye nafasi fulani hivi. Hatumuoni yeye yuko wapi?
Akajitokeza of course.
Akajitokeza hivyo. Hii inaweza ikawa inaua sasa kile ambacho watu wengi walikuwa wanakidhania.
Yes, kwanza kutazama imetoa taswira tofauti kwa sababu kama ulivyosema Boni Yai alikuwa ni kamanda mtiifu wa Mheshimiwa Mbowe katika uchaguzi.
Yeah.
Na hata kama unakumbuka ile tweet yake ya mwisho ambapo alitweet kuonyesha kwamba namna gani anamheshimu Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Mbowe amemjenga kisiasa. Na hiyo inakuonyesha hata katika uchaguzi pale ambapo Mheshimiwa Lissu alimchagua Mheshimiwa Lema na Mheshimiwa Mbowe akaamua kumchagua Mheshimiwa Boniface kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wake. Na inakuonyesha kabisa kwamba kwa nini Mheshimiwa Boniface ni kamanda mtiifu kwa Mbowe hata pale ambapo matokeo yalivyotangazwa, matokeo ya awali. Baada ya Mheshimiwa Boniface kumwambia bwana Mheshimiwa Mbowe, bwana mwenyekiti, tumeshindwa uchaguzi, Mheshimiwa Mbowe hakusubiri Tume ya Taifa kutangaza, alitweet mwenyewe baada ya kusikia taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Boni. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni kamanda au mwanasiasa ambao wana bondi kubwa kati ya mwenyekiti na kijana wake. Sasa kwa yeye kutoka jana mbele ya waandishi inakupa taswira kwamba anakuja kuonyesha utofauti na kujaribu kusafisha zile sintofahamu dhidi ya Mbowe kwa wananchi hata ndani ya Chadema, kwa sababu ukitazama baadhi ya wananchi wamekuwa wakijenga hiyo mitazamo kwamba okay, kwa nini hawa watu ambao wameshindwa uchaguzi na wengi wao walikuwa timu Mbowe, kwa nini kama unakuja kuita hoja kama za usaliti ndani ya chama? Kwa yeye kwa kiongozi mashuhuri ambaye alikuwa anasimamia kura za Mheshimiwa Mbowe, inakuonyesha kabisa kwamba cha kwanza amekuja kuonyesha dhana ya tunasema political tolerance, yani uvumilivu wa kisiasa, akiweza kufanya kazi kwa watu ambao hata alitofautiana katika uchaguzi. Na hiyo nao vile vile inaweza ikawa ni hali mbaya sana kwa G-55 kwa sababu baada ya Boni Yai kuzungumza jana, wananchi wengi kuwasikiliza, ukisoma maoni yao wanaonyesha kwamba namna gani ili kundi lingine kama lilikuwa lina ulevi na tamaa ya madaraka dhidi ya watu ambao kimsingi wameshinda uchaguzi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba inakuonyesha kwamba kuna huo mtofauti mkubwa wa mawazo, kwa maana kwamba wengi wameona G-55 kwa maana watu ambao wana tamaa ya madaraka, wana tamaa ya madaraka, watu ambao kama wamekuwa wakiwa na tamaa zaidi ya kutaka uongozi, ya kutaka kuhakikisha kwamba chama Chadema kama hakiko katika umoja.
Baada ya alichokizungumza Boni sasa.
Lakini vile vile inakuonyesha kwamba alichokifanya bwana Boni Yai ni kwamba ni kujaribu kama kumsafisha Mheshimiwa Mbowe. Lakini
Amemsafisha, yani ili asihusishwe pia
asichafukwe, yes, asichafukwe.
Sasa mimi najaribu kuwaza what if baadaye pa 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 Aliyemsafisha anatokea upande wa pili.
Hawezi. Kwa hiyo style hawezi.
Wewe ndo msemaji sasa.
Si muonekano tu.
Hata mimi sioni kama atakuwa upande wa
Hata wewe uone pia.
Sio rahisi ufanye press ya aina hii alafu uje
Mtu atokee upande wa pili.
ubinuke au kutokea.
Yani so hivyo, yani ninachosema hivi, si bwana Boni Yai jana ameachia kuyaachia, amezungumza kuyazungumza, na hata mzungu anasema inaweza ikawa sehemu ya kumsafisha pia hata Mbowe asihusishwe na nini na hizi tuhuma ambazo zinaendelea, labda ufadhili G-55, umeona eh?
Na hizi tuhuma.
So inawezekana ikawa kama sehemu ya kumweka salama. So si alikuwa kwenye kampeni, alikuwa naye anampigia kama kamanda yake nambari 1 pale mbele.
Kwa salama.
Watifu hapo baadaye ngwenjele ngwenjele, shilingi kadondoka, bwana Mbowe yuko upande wa pili.
Mi nafikiri kwamba kwa mazingira ya kisiasa ya Chadema sidhani kama Mbowe anaweza kuvunja legacy yake hivyo kirahisi.
Waamini katika kuvunja legacy.
Siamini katika legacy yake kwa sababu legacy ya Mbowe kwa kweli imejengwa kwa gharama kubwa sana. Na heshima yake kwa Mbowe kwa sasa hivi inatakiwa asiweze kuhusishwa na wale G-55, kwa sababu G-55 kwa taswira ya umma na taswira ya wananchi wengi ni kwamba ni kama ni kundi ambalo linaenda kuigawa Chadema.
Chadema.
Kwa hiyo usalama wa Mbowe na hata legacy ya Mbowe itajengwa namna gani? Kuna watu wanampigania ndani ya Chadema kuweza kuhakikisha kwamba wanamtenga na hizi kashfa dhidi ya G-55. Lakini vile vile uwai wa G-55 unaweza ukawa umekwisha kabisa pale ambapo Mbowe atatoka hadharani na kusema kwamba mimi hizi tuhuma zote mimi hazinihusu.
Ndio nilikuwa ndio hazinihusu.
Kwa hapo ndio itakuwa kifo kibaya cha G-55.
Ndio nilikuwa nataka nimuulize Samu hapo. Kwani kila mtu umesikia Samu, nilikuwa nasema kila mtu anatafuta pa kuegemea kwa Mbowe. Kwa nini? Si yuko zake kimya kule.
Of course Mwamba ni legend na ukijaribu kuangalia
Yaani kila mtu anatoka, unajua. Wewe angalia, chunguza kwa makini Samson. Lazima atafute paku
Akugamia.
pakuegemea.
ambaye lazima atamtag Mbowe.
Na ndo maana alimwambia Exaudi hapa juzi ya kwamba Mbowe hakwepeki kwenye huu mzigo, kwa sababu cha kwanza mwenyewe hajasema chochote na hataki kusema mpaka sasa hivi, labda anavizia jambo fulani hivi.
Kimya.
Unajua nyoka huwa anatoa sumu panapobidi. Kwa hiyo kinachotokea, japo wengi wanaona kwamba bado wanampa lawama kwa sababu Chadema ipo katika maji ya shingo ya hamahama, ambayo yeye Chadema yake ilivyokuwa kwenye maji ya shingo, kuna watu kadhaa walijitokeza.
Anaachia. Maji ya shingo. Maji ya shingo.
Sawa, alivyokuwa na kesi mpaka nakumbuka wakina Zitto Kabwe waliitwa na rais kwenye 4R siku moja.
Ndio zile.
Zitto akazungumza, alivyomaliza kuzungumza Zitto mwishoni kabisa akasema, mheshimiwa,
Kikosi kazi.
Akaichomekea.
mwachie Mbowe bwana.
Akaichomekea pale.
Unajua yani kuna namna, kuna zile concerns. Sasa kwa bosi kubwa hapa aonekane akifanya jambo.
Kwamba naye labda angetoka hivi apige pige nondo, apige pige nondo afu mwisho pale.
Kwa sababu kwa chama alichokaa zaidi ya miaka 20 kusema kweli kinapigwa utatua utoi.
Hebu upande huu.
Inaweza ikawa hapa hapa najipata.
Umeona sasa mzee mwenzangu?
Hapa kuna jambo hapa.
Unapigwa utaotoi.
Yani sasa hivi ukijaribu kuzungumza Chadema inapigwa utatua utoi kutokana na hizi ya mama pamoja na madongo yanayotumwa. Madongo yanayotumwa.
Wengine
Sasa kulikuwa kuna matarajio ya kwamba mzee lazima atoke.
atoke. Afu katika kutoka kule mwisho aeke hata bwana tuna sisi
Kwa sababu hapa wakati tunazungumza hivyo, yani kuna cheni ukizifuatilia zinahusiana na kuhusiana ukweli. Kwa mfano yani zina uhusiano na mambo yanayotengenezwa.
zinahusiana na uhusiano wa ukweli.
Kwa mfano, ngoja nicheki hapa Mwananchi hapa.
Wanasemaje?
Mwananchi wanasema ndoa ya G-55 na Chauma mambo safi bado sherehe.
Umeona sasa?
Hao ni Mwananchi.
Mwananchi.
Ambapo duru za kisiasa
Wakati hao jamaa cha wenyewe si tushazungumza nao mara nyingi wanakanusha.
wakaja wamekanusha, lazima wakanusha.
Mzee Ubwabu hapa tuna
Anasema chama cha ukombozi wa umma Chauma kitafanya mikutano yake ya kamati kuu halmashauri kuanzia leo. Sawa, Jumatatu jijini Dar es Salaam.
Ndio ni leo
Vikao hivyo vinafanyika baada ya kuahirishwa awali na vilikuwa vifanyike Mei 10 lakini viliahirishwa.
kutoka
Macho na masikio katika ni mapokezi ya viongozi wa Chadema waliojiuzulu nafasi zao tangu Mei 7, 2015. Sawa sawa.
hivi tuongee ni ukweli katika Mradi hapo wale ambao wameondoka Chadema, kuna ambaye alikuwa kisiasa
Ana misuli ya kisiasa.
yani ambaye unaona kabisa akiingia, maana watu wengi walikuwa wanamtaja Mbowe Mbowe, of course tumemweka pembeni, yani akiingia huku ile pa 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 shangwe ili hapa oya oya, yani kama ilivyowahi kuwa katika baadhi ya vyama. Kwa mfano tuliona alivyoondoka wakina mtu kama Msigwa,
Unajua ni kwamba swali zuri sana umeuliza.
yani nilikuwa nawaza tu yani ile
Na hiyo ni hoja nzuri sana kwamba misuli na umaarufu wa kisiasa wa G-55 unaweza kuitikisa Chadema. Sawa, nafikiri ndio swali lako ambalo unaliuliza. Lakini vile ni kwamba mimi nikawa najiuliza vile vile kama mwanachama ameshindwa kutimiza malengo yake ya kisiasa kwenye chama cha Chadema, anaenda kuchukua upande kwenye chama cha Chauma. Sawa, vile vile nayo inakupa hiyo okay, Chadema Chauma. Unajua wengi walikuwa
Pima uzito wa vyama, alafu na wewe na title unayokuja nayo.
uzito wa vyama. Unamuelewa labda Mheshimiwa Msigwa anatoka Chadema anaenda CCM.
Anaenda CCM. Si unaelewa vizuri
Sawa. CCM ni chama tawala, chama ambacho kina uhakika wa kushinda nafasi mbalimbali za kiongozi.
za kiongozi.
Sawa. Kwa hiyo unaiona hiyo future ya kiongozi wa mwanasiasa. Sawa.
Okay.
Sasa ukiangalia kwa Chauma, mtu anatoka Chadema anaenda Chauma.
Ingawa bado not confirmed, lakini zinatajwa.
Hizo hiyo wanasema za ndani hizo. Za ndani hizo rumors kutazama. Kwamba mtu anatoka Chadema anaenda Chauma. Kwa hiyo inakupa walakini katika future ya kisiasa ya wanasiasa. Lakini katika hoja yako ambayo umejenga msingi, umaarufu, yani G-55 wana umaarufu.
G55
Ukitazama ni kwamba wengi wamefanya kazi katika idara.
Ndio hiyo.
Sawa, idara za chama.
Yani katika yani kwamba uongozi mule.
Uongozi katika zile idara za chama.
So wale ambao
Kwa hiyo ni wanasiasa wengi ambao sio public figure ya chama, kwa sababu unajua mwanasiasa ambaye ni maarufu anakuwa wengi wameshika nafasi za uwenyekiti, makamu mwenyekiti, ubunge.
za mwenyekiti, mbunge amekuwa mbunge.
Kwa nini kivuli cha Mbowe na kwa mfano Mbowe, Msigwa,
Hata ukimchukua Sugu huko
Sugu, kwa nini ni wanasiasa maarufu? Kwa sababu hawa ni wanasiasa ambao wameshika ngazi ya kitaifa, wameingia bungeni, kwa ni maarufu.
na wameingia bungeni kule wamepiga nini vitu kama hivi.
Kwa mwanasiasa ambaye alikuwa katika utendaji anakuwa yupo zaidi chumbani, hayupo upenuni. Umeelewa?
Sababu sababu vipi mbona umekaa hivi kwamba
Nilikuwa najaribu kufuatilia kwa anachokisema Mchungu. Kwa mfano, angalau tolewama Chadema nianze zamani. Zitto Kabwe,
Huyu ni mwanasiasa maarufu.
Ah, lazima maarufu lazima useme
Amekuwa mbunge miaka 15.
Willibrod Slaa,
Mwanasiasa maarufu. Na ngoja kwanza, ukiwa unataja labda kwa dakika, kwa sekunde 5 5.
Lazima
Willibrod Slaa amekuwa ni katibu mkuu wa chama na amegombea urais mwaka 2010.
Mbona chuma hicho?
David Kafulila,
David Kafulila ni mwanasiasa maarufu ambaye alikuwa anaonekana kwenye zile kashfa za Esco.
Ndio.
Sawa, amejipambanua kama mwanasiasa maarufu.
Amejipambanua.
Hayati Edward Lowassa.
Hapo sitakuongezea neno kwa.
Kaka wewe.
Tuseme sana. Lazaro Nyalandu,
Mwanasiasa maarufu, waziri huyo alikuwa.
Frederick Sumaye,
Yani tusonge wetu twende tu.
Twende.
Godwin Mollel,
So not bad. Kwa kipindi kile pia hakuwa ananita.
Patrobas Katambi,
Sawa.
Sawa, mwenyekiti wa vijana.
Sawa, zile sawa.
Kalisti Lazaro Arusha. Kalisti Lazaro, mkumbuka? Nani alikuwa anamgusa Lazaro Arusha? Diwani alikuwa diwani.
Si ndio nakwambia? Yaani utapima mwenyewe. Yaani hivyo unavyotaja ukija kufika na hizi kuna ndio maana nakwambia yani utajua mwenyewe.
Ni hatari. Anthony Komu,
Kwa sasa tuku
Yes.
Selasini.
Yes, alikuwa mbunge.
Angalia wanawama sasa hivi. Wanawama. Devota Minja,
Sawa.
David Chiduo, Kada, Henry Kileo,
Sawa. Mbona unacheka John?
Esther Fulano,
Yani wewe mchungu,
Patrick Asenga.
Wewe unacheka nini?
yani wewe mchungu.
Wewe unacheka nini?
Yani wewe mchungu unachofanya.
Au ngoja sikiliza nani?
Ngoja kwanza.
Wewe mchungu, wewe hata unasema
Sikiliza.
Ngoja.
mchungu nini?
Au ngoja nimtajie majina ambayo labda akisikia twende kwa huyu Mrema.
Sawa. John ambaye alikuwa na nafasi ya kiutendaji,
Mrema John Kahama.
Msemaji wa chama.
ambaye alikuwa naibu
Kigaila Kahama.
Naibu katibu mkuu.
Salum Mwalimu.
katibu mkuu, ambaye alikuwa
Mtu anasema Salum Mwalimu sio brand.
wewe hujaelewa tatizo. Tatizo yani Sam
Salim Mwalimu alikuwa ni mgombea nafasi ya makamu wa rais.
yani Sam ambacho ameshindwa kuelewa. Yani is not about brand.
Yaani misuli ya kisiasa ile
Ya kisiasa.
Of course jana
na ule umaarufu na utendaji. Unajua kuna ule utendaji, umaarufu wa kiutendaji.
Peter Msigwa.
Peter Msigwa ni mwanasiasa maarufu.
Si ndio nakwambia?
Jana
Miaka 10 bungeni.
nimemwona Msigwa kupitia Nipashe Digital.
Nimemwona naye akisema kwamba hawaathiri chochote.
Anasema bwana G-55 tena ukimsikiza Msigwa. Msigwa bwana jana kanichekesha sana. Yaani Msigwa yuko kama waliomsababisha. Kwanza amesema by the time alikuwa ana pigo pigo madongo na nini, hawa watu walikuwa wanaona masuala ya kawaida, lakini amewakuta wao. Na huenda wao ndio waliosababisha hata yaka move out of the way.
Akaamua kuondoka.
Na Msigwa wakati wa uchaguzi wa ndani wa Chadema alikuwa upande wa Lissu. Do you remember?
Hata kumbuka hata wakati tunafanya naye mahojiano hapa kipindi kile alisema kabisa, yani anatamani kuona Lissu anaingia.
Na hata kuna tweet yake kipindi uchaguzi unafanyika alisema yeye anamuunga mkono Mheshimiwa Lissu.
Sasa of course mimi namuona kabisa Msigwa bado ni mtu wa siasa za harakati.
Kwa hiyo maana yangu yani tukubaliane kwamba wakati mwingine hizi mambo hizi, anyway, tuendelee story nyingine.
Okay, yani kwa dakika moja ni kwamba kwa dakika moja nafikiri labda niweke hivi.
Kwa hiyo umenijibu.
Kuna vyama kuna wanasiasa wenye hadhi ya kuwa wanasiasa wa kitaifa. Sawa? Wanasiasa wenye hadhi ya kitaifa huwa wakiama kwenye hicho chama wanaenda kukitikisa chama, kwa sababu wanasiasa ambao wanakuwa wameonekana zaidi kwenye macho ya umma.
Chama ya watu.
Na wanasiasa wana sifa kama tatu. Ya kwanza, wameshika nafasi za ubunge. Sawa, kwa takriban kwa mfano miaka 10.
Labda miaka mingi hivi.
Yes. Lakini cha pili, wameshika nafasi za juu za chama. Mheshimiwa Mbowe ni mwanasiasa mwenye hadhi ya kitaifa. Mheshimiwa Lissu ni mwanasiasa mwenye hadhi ya kitaifa.
Ya kitaifa.
Dr. Slaa mwenye hadhi ya kitaifa.
Kitaifa.
Kwa hiyo wanasiasa ambao wakiama, ambao ni watendaji kule chini, wanakuwa sio maarufu kwenye macho ya umma. Kwa hiyo watu wengi wanaosema kabisa kwamba G-55 wengi wao hawawezi kuitikisa Chadema kwa sababu wanasiasa ambao walikuwa kwenye utendaji, wengi hawafahamu au wengi hawajui.
Kwenye utendaji zaidi. Ingawaje kwenye huo utendaji wao ni level ya kitaifa ya chama.
Lakini sasa tusieleweke vibaya, lakini vile vile haina maana kwamba sio watu muhimu katika chama.
Ni watu muhimu,
Lakini vile vile haina maana kwamba ni watu ambao chama wakitoka chama kitaathirika, kwa sababu mtaji wa chama ni wanasiasa na watu.
sio maarufu labda. Ni watu wanachama.
Kwa hiyo nakubaliana na watu ambao wanasema
Na mbaya zaidi, makundi ni mengi yanaondoka kwenye hicho chama.
kwenye hicho chama. Yes. Kwa hiyo hiyo hoja huwezi
Kwa hiyo na wenyewe walikuwa na ushawishi wao, kwa maana yake ndo hivyo.
kuna mtu akasema kwamba kuna mwanasiasa mmoja na watu 3,000 nyuma yake.
Umeona sasa.
Kwa sasa hoja kama hizo hapo.
Haya bana, bila shaka na wewe unaweza ukaweka mtazamo wako 0683 80 29 66.
Haya.
Nikaona Mchome pia amemlima barua. Baadaye tutazungumza kule.
Sasa jamani, mambo mengi ya kisiasa hapo, hebu tulegeze kidogo, tulegeze. Tume nini sana, tumekutetea sana stress sana sana. Mwananchi anasema biashara ya jeneza jirani na hospitali inawapa kihoro wagonjwa.
Kwa kweli. Kwa mimi binafsi nilikuwa naenda hospitali ndugu zangu. Kwa mfano naingia zangu pale naitaja, naingia zangu Muhimbili pale. Si unaona vizuri ile sehemu ya kuingia ile. Huku anauza huku rafiki yangu.
Ila unajua ujasiriamali huo unaendana na mazingira.
Sawa wanaangalia biashara lakini rafiki yangu yani kuna namna mimi huwa najisikia mnyonge sana yani.
Amna mimi hao za majeneza. Ili mradi wasikwambie karibu tena, ila wakosee. Mimi kuna siku nitafuta jeneza wewe, nilitumia gharama nyingi sana unajua.
Kulipata.
Kwa hiyo unataka likae karibu na hospital.
Nilikuwa na msiba wa mdogo wangu pale nani alifia pale St.
Brother, hauko serious I say.
Joseph Moshi pale. Sasa size ya jeneza lake bwana pale nilikosa, nilihangaika wewe.
Sasa Samson, umeona ulivyohangaika wewe? Hiyo style hiyo aloandika hapo. Yaani mimi nachoona kuwe na sehemu maalum ya wauza majeneza. Tuna nani ngumu kidogo asubuhi jamani, lakini kuwe na sehemu maalum ya wauza masanduku haya. Kwa sababu gani? Samson, wewe kama hivyo ulivyohangaika ungekuwa unajua ukienda wapi unapata. Unanielewa? Kwa mfano sisi hospitali zetu tunazijua sijui Muhimbili sijui wapi, lakini labda sehemu maarufu ili upate yale mambo unaambiwa labda nenda Manzese. Si unaona Manzese wapi pale yako mengi tu.
Hapo mengi. Hata maeneo ya Kinondoni pale.
Weka kule kwamba sasa sio mimi naingia zangu ule Muhimbili hivi.
Una hali mbaya.
Sasa sio hivyo basi mimi sio mgonjwa. Mimi ndo naenda kumuona mgonjwa. Naingia zangu pale huku nakutana nayo. Of course mtu mwingine anaangalia biashara itoke na nini, lakini hicho alichosema hao jamaa kina mantiki brother. Kuna namna unaweza kuwa unamsononesha mtu amesema wauza.
Inawapa kihoro.
Simona.
Yes.
Wagonjwa.
Kisaikolojia.
Hata mimi ndugu tu naenda kumuona mgonjwa. Yaani naanza kuwaza mengi. Ndugu yangu uko vipi?
Itakuwaje?
Namna gani vipi? Biashara inafanyika bana.
Unajua hii majeneza yako kama ndege zisizo na rubani. Yaani hazija kushambulia lakini unaona kama unashambuliwa hivi. Of course lakini sio vile tu.
Kama unalengo.
Unajua pia kuna hizi nyumba za kupanga nilikuwa napita leo na nyumba moja kule kwa kina Lupokela. Kuna nyumba moja bwana ya gorofa, chini kuna makaburi.
Sasa brother,
Of course
Kwa hiyo ukiingia zako juu.
kwa unapasema kwetu sasa.
hapo ili swala bwana liko serious. Bwana, kuna dadangu mmoja tuko naenda kumtafutia nyumba ya kupanga.
Unapasema kwetu.
Tukaenda zetu Salasala kule. Of course kuna nyumba kabisa yani fresh inapangishwa. Sasa leo jenga ile nyumba nadhani alifariki kitu kama mzazi. Wakazika pale nje. Yaani ukiingia getini tu kushoto kuna tiles. Bwana huwezi kuamini, watu walikosa confidence kabisa. Watu walikosa confidence, hatuwezi tukakaa humu ndani vipi? Kuna kaburi hapo nje bwana. Umeona? Kwa hiyo masuala ya saikolojia ni kweli hapo. Yaani kuna namna, yaani kuna namna unajua mwanadamu anaendeshwa saikolojia.
Waangalie namna.
Kwa mfano mimi kuna eneo moja kila siku nikipitaga bwana. Ile eneo mimi linanifanya nijiulize kwani watu waliomo humu ndani wa aina gani? Ile eneo mlangoni wameandika usifungue huyu mlango kwa kutumia mguu.
Hapo unajua kwamba kuna watu wanafungua kwa mguu.
Sasa humu ndani kuna wanoko wa aina gani?
Yaani sawa sawa na ukienda toilet afu ukakuta hiyo toilet imeandikwa ukinani safisha.
Bwana ukifikiria tena bwana usishushe mzigo nje ya malengo.
Mwaga maji ya kutosha.
Unajua kuna watu huwa wanaharibu.
Wanatumia.
Na ukienda hata ofisi ukakuta imeandikwa, unajua hii ofisi watu sio wastaarabu.
Wastaarabu
Hey.
Sasa bana, wakati haya yanajiri, mimi ninashauri hili tukio lifanyike tarehe 25 katika uwanja wa Mkapa.
Wanasemaje hao?
Bwana, nyuki wavamia makazi na kuwajeruhi watu 4.
Bwana, nyuki wanaadhimisha siku yao nini?
Sasa ndio maana nimeshauri hii mechi ya marudiano Simba na wale wa jamaa,
Kesho ni siku ya nyuki eh? Waingie pale.
huu mzigo wa pale Estadio de Lupaso.
Oya, acha hiyo.
Bwana, watu 4 wamejeruhiwa na kupelekwa katika hospitali baada ya kung'atwa na nyuki ambao walivamia kwenye maduka ya wafanyabiashara ya kituo cha mafuta eneo la Posta Manispaa Singida. Tukio limetokea juzi baada ya nyuki hao kuvamia eneo hilo na kupelekea shughuli kusimama kwa zaidi ya saa 4. Hili ni jeshi la Mungu.
Tayari.
Zaidi ya saa 4, 4 hours.
Ndugu yangu.
Ese?
Hivyo Samu, wewe usiombe akukute.
Yeah.
Au nyuki.
Blaza, mimi ninaishi eneo nyuki wanakotoka.
Usiombe. Watu wanakimbia, watu wanaacha maiti.
Kwanza nyuki wakati wanakuja kuna milio fulani hivi kama zile ndege za zamani za Ujerumani, vita vya kwanza vya dunia.
Uje chuma inakuja hiyo.
Wanakuja kwa maelfu.
Hujaona wiki iliyopita, si wiki mbili zimepita ile. Watu walikimbia kuzika. Wakaja kuzika kesho yake. Kwa kina Ngelesi huko.
Sasa hao nyuki mimi na wasiwasi nao hao nyuki. Hao ni nyuki kweli hao?
Hamna, huo ni nani? Ingawaje kweli kwa mfano ile tukio nilokuambia mimi, wengine walikuwa wanasema kuna mikoa huwa wanatumia imani zisizo hizi za kawaida kwa ajili ya kutawanyisha vitu ambavyo wanaviona wao namna gani.
Au ni wenyeji? Wanatumiwa. Sasa unajua bwana
Hawataki.
Kuna watu wanatumia nyuki.
kuna nani?
Mimi ngoja kupe matombo huko.
Hapa nani?
Watu wanatumia nyuki.
Hapa Singida. Tu pitia.
Wengine wanatumia fisi.
Achana na fisi mchumba tu ule. Nyuki mwanangu. Nyuki ana bouncer. Blaza.
Sam, hebu tuende kwenye story nyingine bwana.
Nyuki ana
Tuko story nyingine bwana.
kuna nyuki afu kuna wale washikaji weusi weusi wale chini.
Nisikilize. Samson.
Kuna washikaji wanaitwa, ngoja kwanza mwanangu. Hii mimi nakupa kweli.
Washikaji watu nani?
Kuna mwamba anaitwa Siafu. Siafu ana ujinga mmoja. Siafu anatafutaga maeneo malaini malaini tu yani ya hii miili yani. Afu wakati anakupanda usikii. Wakati anang'ata.
Anakata wapi?
Anatafuta eneo laini, yule mjinga hana akili hata kidogo. Hivyo wewe Siafu unamwonaje? Yaani unashtukia tu mtu kajikung'ata. Vipi?
Ameingiaje?
Kaingiaje? Yaani wakati anapanda hakuonyeshi dalili.
Sina suruali au?
Na yule mjinga ana target pale pale utakapoona aibu kujikuna.
Asa afadhali huyo. Kuna mdudu mdogo sana anaitwa maji moto, unamjua?
Baba huyo hivi Nuhu, wakati Nuhu anaingiza hivi viumbe kwenye safina.
Aliwachagua.
Hivi Nuhu kabisa na akili zake akachukua vitu akaviweka jamani.
Alichagua. Unaambia ingiza wawili wawili.
Wawili wawili.
Wawili wawili.
Sasa unajua pia si historia ya nyuki ni ya kipumbavu sana.
Wanasemaje?
Unajua nyuki, yule nyuki akishapanda anakufa.
Ndio. Yaani usitumie neno, tutumie neno la kishashiriki. Yaani nyuki akishashiriki anakufa na ndio maana unaambiwa bwana tumshukuru sana Mungu tumepewa wa dakika chache.
Anakufa. Sasa hii system ingekuwa kwa wanadamu, na wasiwasi sana wanaume duniani.
Nyuki, siku ya nyuki duniani kesho.
Hivi ni kesho.
Ai, kesho tarehe ngapi kesho?
21.
21. I hope so tomorrow.
Kwa nyuki wameamua kuazimisha.
Inaonekana wameazimisha mapema.
Bwana
Kwa hiyo jamaa akipiga mzigo
nyuki
anakung'ata ni vyenyewe kabisa. Ah, kwa kweli.
Kuna historia pale Singida, ukisoma vitabu vilivyoko kwenye malibrary huko, kuna bibi mmoja alikuwa anatumia nyuki kuwafukuza Wajerumani. Ifuatilie, ana jina lake yule bibi.
Ndio.
Alikuwa anafukuza Wajerumani enzi hizo wanakuja.
Uzuri sisi tunapenda kusoma ni huwa hatuachi nani, hatuachi kitu.
Nyuki, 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 nyuki. Bwana, habari leo nakwambia ni Janabi WHO Africa ahimiza umoja, ataanza na vipaumbele 7. Moja kati ya kipaumbele ambacho nakiotea ni kwamba chumvi itapigwa marufuku kuzalishwa.
Tutalizungumza hilo baadaye kwa sababu tuna mengi sana kumzungumza kuhusiana na ushindi wake,
Yes, professor. Ushindi wake, yes.
Unafika eneo naambia Janabi kakataza.
vipaumbele vyake.
Kakataza nini? Mafuta kupikia takuwa tu.
Ni kesho tarehe 20 bana.
Ni kesho, eh?
Nilikuwa naihakikisha hapa. Ndio maana inawezekana ikawa jamaa wanaadhimisha. Unajua kuna nchi zinatumia nini, wanatumia nini ile mfumo wa utawala wa nyuki. Tena nchi kubwa zaidi duniani hapa natumia mfumo wa utawala wa nyuki. Wanatumia malkia. Ziko nchi nyingi sana. Kesho nitakwambia. Leo ngoja nikuache.
Sasa mikoa ya Morogoro na Rukwa inaongoza kwa kulaghaiwa mtandaoni. Yaani nyinyi mmeonekana washamba sana.
Morogoro na Rukwa. Morogoro Kwaje tena matombo hiyo? Hiyo Morogoro ndo matombo hiyo.
Ako wakiambiwa tuma kwa namba hiyo anatuma tu.
Kilosa.
Mamlaka ya mawasiliano imesema matukio ya ulaghai mitandaoni yaliyoripotiwa yaliongezeka kwa asilimia 23, 33 kumradhi, kati ya Disemba 2024 na Machi mwaka huu, na kulikuwa na matukio 17,152.
Mjomba.
Mikoa ya Morogoro na Rukwa inaongozwa kwa matukio ya ulaghai na asilimia 74 matukio ya matukio yote, yani asilimia 74. Watu wamesema huko Morogoro kuna washamba huko.
Kwa ameenda huko.
Mtumie message vipi? Mtoto wako kalazwa, tuma 30,000. Kwa ndugu zetu mnaoishi Morogoro na Rukwa, hebu mtuambie. Hivi watu wanawachukuliaje?
Waangalie yani, wawe makini basi.
Unajua kuna mikoa itapeliki huko nani? Ila Rukwa unatapeli.
Hata da.
Rukwa si ndo Sumbawanga?
Sumbawanga.
Jamani. Hivi nyie Sumbawanga mna Oya, we mheshimiwa mkurugenzi wa TCRA
Sumbawanga unachukuliaje?
Kwa unachukuliaje kaka?
Dr. Bakari, Sumbawanga anatapeli.
Ukiingia unatapeliwa tu mbona? Hata wewe Sam.
Kwa Morogoro na Rukwa.
Morogoro naweza nikasema sawa.
Hapana.
Sumbawanga blaza.
Sikiliza.
Watu hawaogopi.
Nisikilize. Watu wanasema takwimu huwa zinazungumza zaidi. Kwa hiyo means mpaka imetajwa takwimu zimeongea na wanaonekana huko.
Hivi.
Alafu Morogoro unajua hivi uchakutana na Morogoro. Ba.
97.7 EastAfricaRadio Tanga.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
DJ Mackay. You're wicked. DJ Mackay. You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha.